Kila wakati. Amina. Ninaomba uwezo wa Mungu anisaidie. Ninaelekea kuyagusa maisha ya Gamba kwa sehemu tofauti tofauti, nikianza na sherehe yake ya kwanza. Marehemu Isaac Nyagabona Muyenjwa Gamba ni mtoto wa 12 kati ya watoto 13 wa familia ya marehemu Mzee Elizafani Muyenjwa Maribwa. Isaac Nyagabona Muyenjwa Gamba alizaliwa mnamo Januari ya 19 mnamo mwaka 1970 wilayani Bunda mjini. Maisha ya kazi pamoja na masomo. Marehemu Isaac Nyagabona Muyenjwa Gamba alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Kabalimu iliyoko mjini Bunda kuanzia mnamo mwaka 1978 na kuhitimu mnamo mwaka 1984. Baada ya hapo aliendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari ya Majengo Moshi kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1988 na baadaye kuendelea na masomo ya A-level katika shule ya Old Moshi kuanzia mwaka 1989 hadi mnamo mwaka 1991. Kisha akajiunga na mafunzo ya jeshi kwa mujibu wa sheria katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT mnamo mwaka 2001. Baadaye alipata mafunzo ya uandishi wa habari katika Radio Sauti ya Injili mjini Moshi. Isaac alifanikiwa kuhitimu elimu yake ya shahada ya Mass Communication katika Chuo cha Tumaini mjini Dar es Salaam mnamo mwaka 2010. Marehemu alifanya kazi kwa muda wa takriban miezi 6 akiwa katika mji wa Arusha, Radio 5, na ndipo alipokwenda kujiunga na kituo cha utangazaji cha Radio Free Africa RFA huko Mwanza mnamo mwaka 1997 mpaka mwaka 2003. Kisha akajiunga na Radio Uhuru ya mjini Dar es Salaam mnamo mwaka 2004. Isaac Nyagabona Muyenjwa Gamba mnamo mwaka 2005 alijiunga na kampuni ya IPP Media katika kituo chake cha habari cha Radio 1 na ITV hadi mnamo mwaka 2015 alipohamia katika shirika la utangazaji la Ujerumani la Deutsche Welle ambapo mauti ulimfika akiwa mjini Bonn. Maisha ya kiroho ya marehemu Isaac Nyagabona Muyenjwa Gamba Malibwa alikuwa ni mshiriki wa kanisa la Waadventisti wa Sabato Mwenge mjini Dar es Salaam. Tunapozungumzia habari ya ugonjwa na mauti, wengi wanajiuliza Isaac aliumwa nini? Ama wengine kuomba hata angeugua basi tuende kumuona hospitali. Isaac Gamba hakuwahi kuugua ugonjwa wowote ule wa kuaminika zaidi ya kukutwa akiwa amefariki nyumbani kwake mnamo tarehe ya 18 Oktoba mwaka huu, siku ya Alhamisi. Pia ni baada ya kukosekana kazini kwa siku kadhaa. Baada ya uchunguzi wa hospitali nchini Ujerumani, imegundulika kwamba kilichosababisha kifo chake ni kuvuja kwa damu kwenye ubongo kutokana na presha ya damu.